Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakuta ndani yake Qur'ani inaelezea juu ya nyoyo ngumu au mioyo migumu. Na mioyo hiyo Qur'ani inapiga mfano kwamba ni migumu kama mawe au zaidi kuliko mawe. Na kisha Qur'ani ikatoa mfano kwa nini ni migumu kuliko mawe, kwa sababu yako baadhi ya mawe huvunjika na kupasuka ikatoka mito ya maji ndani yake. Na yapo baadhi ya mawe hupasuka na kwa kupasuka mawe yale ikatoa maji, kama ambavyo yapo baadhi ya mawe huporomoka kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyoyo hizi ni ngumu kuliko mawe. Anayasema haya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya ya 74. Baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Anaeleza Mwenyezi Mungu kwamba iko mioyo ya wanadamu ni migumu kama mawe au zaidi kuliko mawe. Katika Suratu Zumar aya ya 22 Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari, anaonya juu ya wale wanadamu ambao mioyo yao hailainiki wala hainyenyekei kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake tunatakiwa sisi tuchukue tahadhari, mioyo yetu isiwe katika mioyo hiyo migumu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Surati Zumar baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu, hazilainiki wala hazimnyenyekei Mwenyezi Mungu. Hao wako katika upotevu ulio wazi kabisa. Wanazuoni wakatufasiria dhikrullahi ya hapa maana yake Qur'ani. Wanaposomewa Qur'ani, wanaposoma Qur'ani, wakakutana na makatazo na maamrisho, nyoyo zao hazitikisiki, zinabakia kuwa ngumu na kuishi katika yale yale wanaoishi nayo siku zote, hata kama baada ya kuisikia Qur'ani na kujua wameshajua kwamba hayo Mungu hayapendi. Ndio mmoja katika watu wema akasema, ma usiba ahadun bimusibatin a'dhama min qasawati qalbihi, hajapata mtu kupatwa na msiba ulio mzito zaidi kuliko msiba wa kuwa na moyo mgumu, hausikii chochote. Mwenyezi Mungu atulinde, atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Moja ya sababu ya moyo kuwa mgumu ni madhambi, kufanya madhambi na kisha madhambi yale ukayaruhusu ya kuzoee kwamba ni kawaida, Wakati ukifanya wala uhisi kama unafanya kitu kibaya, kawaida tu. Kule kuzini ni jambo la kawaida, unaweza kuja msikitini ukasali, lakini haikuzuii. Kule kula riba ni kawaida, wala moyo wako hautikisiki. Kudhulumu wengine ni kawaida, japokuwa kwenye sala unashughulika kweli kweli uswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwenye masala ya pesa na mali huko unajiendesha mwenyewe, moyo mgumu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ili tuzingatie ile tahadhari aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiruhusu madhambi yakatuzoea. Akasema, innal mu'mina idha adhnaba dhanban, muumini akifanya dhambi yoyote, kanat nuktatun saudaun fi qalbi, kuna kuwa na doa jeusi katika moyo wake. Akizidisha kufanya, lile doa linakuwa, mwisho linafunika ule moyo mzima, na likishafunika, huyu hana mawaidha atakayopewa akasikia, hana Qur'ani atakayosomewa ikamzindua akatoka kule. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatupa tahadhari aliposema, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao hazilainiki wala hazinyenyekei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.